Katika siasa za Kenya kuna mambo matatu ambayo mara nyingi yanarushwa nje. Ukweli unarushwa nje, maadili yanarushwa nje na heshima inarushwa nje. Kwa hivyo inakuwa ni kila mtu kivyake, kila mtu ana ya kwake ya kuambia mwingine, hamna mtu ya kuheshimu mwingine. Kwa hivyo kwa ujumla, ukiwa si Mkenya, ukifika hapa utadhani nchi hii iko kwenye joto, kuna vita, kuna uhasama fulani upo, kumbe ni siasa inaendelea pale. Kwa hivyo ni kusema tu kwamba tumezoea tabia ambayo kidogo ni mbaya, potovu, hasa ukiangazia suala la kutafuta amani ya nchi, kwa sababu mara nyingi viongozi wanaporushiana maneno wao wenyewe hawaoni ubaya, lakini mara wafuasi wao huwa wanashika mori na mara nyingi wanapata joto na huwa wanaleta fujo.
Hii ndio demokrasia, kutoheshimiana huku kurushiana cheche za maneno ambazo bila shaka hizi cheche zinaweza kugeuka kuwa moto, au ni kwamba tuko na mifumo dhaifu ya kuweza kudhibiti mambo kama haya?
Mifumo dhaifu, lakini pia ni kusema ya kwamba ni demokrasia potovu, sio hali ya kawaida ya demokrasia kuweka chuki, kuweka uhasama katika malumbano ya kisiasa. Wanasiasa huwa wanatofautiana kimawazo, wanatofautiana kimipango, lakini wanaheshimiana kidemokrasia. Lakini ukianza kuwa na upotovu wa aina hii, unakosa nidhamu, unaanza kurusha cheche ya matusi, hapo naweza kusema si demokrasia. Kama ni demokrasia ni kusema, unaweza kusema kwamba mtu anasema eti anazungumza kikatiba ama anatumia nafasi yake ya kikatiba kujieleza, lakini sio kuwatusi wengine, sio kuwakosea heshima wengine. Bila shaka ni demokrasia potovu hii.
Kuna tume haswa iliundwa hususan kwa ajili ya kushughulikia masuala kama haya, Tume ya Maridhiano ya Kitaifa na Mshikamano, NCIC, ambao jukumu lake kuu ni kuhakikisha kwamba hamna matamshi ama kauli haswa kutoka kwa viongozi au hata wengine ambao wametwishwa dhamana ya uongozi kutoa matamshi ambayo yanaweza kuchochea chuki na uhasama na migawanyiko katika jamii. Lakini pale inapokuwa kwamba wanaotoa kauli hizi nzito ambazo pia zinatia wasiwasi kwa taifa ambalo lina historia ya kukumbwa na ghasia za baada ya uchaguzi na hata kabla ya uchaguzi, Waswahili wana msemo wao huwa ambao wanauliza, nani aliona uthubutu wa kumfunga paka kengele?
Kwanza kabisa niseme hivi, katika Afrika ama katika Kenya, kama hutaki kutatua jambo lolote, buni tume. Tume zinabuniwa sio kwa sababu ya kutatua matatizo, lakini sababu ya kuweka tu sura ya kusema kwamba tunajua jambo hili lipo na tunataka kulitatua. Kwa mfano, kuna tume ya ofisi ya kuzuia ufisadi. Ukweli ni kwamba tume hizi hazijawahi kuwa na rekodi ya kuonyesha wazi kwamba zimewahi kufanikiwa. Kwa hivyo tume hii ya NCIC ambayo inasimamiwa na huyu Kasisi Kobia ni moja ya hizo tume ambazo kwa kweli haziwezi kutupa yale matokeo tunayotafuta, kwa sababu wanaowateua hawa na wanaoweka tume hizi kila mara ni wabunge hawa ambao wanatupa cheche, ni wale wale viongozi ambao wanatupa cheche, na mara nyingi wakikosana ama wakiona hawa wanaoelekea kuwabana, wanaenda bungeni, wanabadilisha sheria na wanawafurusha. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuliangazie kimsingi, kusema kwamba itikadi, maadili ni lazima tuweze kuyazingatia hivi kwamba tuwe na heshima ya kimsingi, sio eti heshima ambayo umesema ni tume fulani ndio itakaoweza kuhakikisha kwamba wewe na mimi tunaheshimiana. La, tuwe, kwa sababu sisi ni binadamu, lazima tutafute kuheshimiana, lazima tutafute kuishi kwa njia ya amani, la sivyo basi tofauti kati yetu na wanyama itakuwa ndogo sana.
Kwa taifa ambalo limeshakumbwa na maafa kutokana na mambo kama haya hapo katika kipindi cha nyuma, bila shaka hatuwezi kutwisha taasisi moja dhamana ya taifa zima ama mustakabali wa taifa. Jukumu la vyombo vya habari, kwa sababu haya yote huwa yanatizamwa kupitia vyombo vya habari mara nyingi na mitandao ya kijamii kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, je, unahitaji kutathminiwa upya?
Bila shaka kuna uhuru wa kurusha habari, kuna uhuru wa kujieleza katika sekta ya habari, lakini pia kuna hali ambayo ni lazima sekta hii iweze kujichunga yenyewe, iweze kufikiria na kusema kwamba Ni yapi mazuri ambayo tukipeperusha yanaweza kuelekeza nchi hii mahali pazuri, na ni yapi mabaya ambayo kwa kweli hata tukipenda kusema kwamba tuna uhuru huenda tukawa tunazidi. Kwa hivyo utaona ya kwamba vyombo vya habari na sekta hii kwa kweli tunaweza kukaa pamoja tukasema wakati kama huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunaangazia maadili kidogo na tunahakikisha ya kwamba tuna uchafu ama hatuna mambo ambayo yanaweza kuleta mchafuko katika nchi kama hii.
Naam, na wajibu wa wananchi wenyewe.
Wananchi bila shaka ndio wa kulaumiwa. Mara nyingi nasema ya kwamba iwapo wananchi ni wazuri, basi viongozi wao watakuwa wazuri, lakini viongozi ni sura ya wananchi wao, ukiangazia ni kioo. Kwa hivyo inaonekana tunawapenda wakitusiana, tunawapenda wakichafuliana, tunawapenda wakija na hela ambazo mara nyingi hatuelewi zimetoka wapi. Kwa hivyo sisi lazima tuwajibike kama wananchi, tuelewe kwamba nchi hii inapotoka kwa sababu ya sisi, kwa sababu utaratibu sisi hatuuweki na lolote linapita, kwa sababu hatuna mipaka kati yetu na viongozi wetu.